Wachezaji wapya waliosajiliwa kwenye dirisha hili kubwa wamekutana na wachezaji ambao tumemaliza nao msimu, tutaenda nao msimu mpya. Lakini pia ndani yake limeonekana benchi zima la ufundi likiongozwa na kocha mpya akiwa na wasaidizi wake wote wameunganika pia. Tueleze nini ambacho walikuwa wanazungumza mara baada ya kuonana siku ya kwanza, nini ambacho kwa kinaongelewa, pengine wanatamani kusikia wapenzi, wanachama pamoja na mashabiki wetu.
Ya, wachezaji wote wa Simba wamekutana hii leo, kila mmoja kamuona mwenzie. Na baada hapo mwalimu akaja na jopo lake lote, na ningependa kuchukua nafasi hii kuwaambia rasmi wanasimba kwamba mwalimu wetu Fadlu Davids tayari ameshawasili Tanzania akiwa na jopo lake lote, yani yuko full kamili gado. Na hii leo amepata nafasi ya kufanya kikao na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji, lakini vile vile mwalimu amepata nafasi ya kuzungumza na wachezaji ikiwa ni kikao cha kwanza cha kutambuana kabla ya kuelekea Misri. Na kama haitoshi, mengi yamezungumzwa yenye mrengo wa kuisaidia Simba Sports kurejea katika makali yake. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba mimi mwenyewe binafsi nimefurahi kuona kwamba timu nzima iko hapa. Yaani inawezekana katika kipindi cha miaka mitatu miwili hii hatukuwahi kuwa na a proper and clear organization kama hii ambayo tunayo hivi sasa, ambapo 99% ya wachezaji wote ambao tumewasajili wanakwenda kuanza pre-season na wanakutana pamoja kwa ajili ya orientation. Kwa hiyo hii peke yake inakuonyesha kuna mabadiliko makubwa ya kiutendaji na kuna mabadiliko makubwa ambayo yanakwenda kuisaidia na kuifanya Simba kurejea katika heshima yake.
Sawa, tuondoke sasa siku hii ya leo, ratiba nzima ya timu sasa ikoje mara baada ya siku hii ya leo kumalizika?
Ya timu inataraji kuondoka kesho siku ya Jumatatu majira ya saa 11 jioni, na itakuwa ni safari ya masaa kadhaa ambapo tutaondoka saa 11 na tunataraji kufika majira ya alfajiri pale Cairo, na moja kwa moja tutaelekea Ismailia kwa ajili ya kuanza kambi yetu. Tutaondoka na msafara wa watu 30 ambao utahusisha wachezaji na baadhi ya watu wa technical staff, na mchezaji mmoja pekee ndiye ambaye atajiunga na timu moja kwa moja Misri, kwa maana yeye hatakuja Tanzania. Huyo ni Ayub Lakred. Na kwa nini Ayub anakuja moja kwa moja kambini? Kwa sababu logistic, Ayubu kutoka Morocco aje Tanzania, atoke Tanzania arudi Misri, kidogo naona kuna kamzunguko ambako hakana lazima. Kwa hiyo Ayub Lakred yeye atatoka kesho Morocco moja kwa moja anakwenda Misri. Manake ni kwamba yani muda atakaoingia Ayubu ndio muda ambao wachezaji wa Simba, wachezaji ambao wanatoka Dar es Salaam wanaingia muda huo huo. Kwa hiyo msafara wa kwanza utakuwa na watu 30, kwa maana wachezaji pamoja na baadhi ya wajumbe wa benchi, baadhi ya technical staff. Msafara wa pili utaondoka tarehe 10 ya mwezi huu wa saba, ambao huo unahusisha watu 10. Kwa nini wanaondoka kwa mafungu hayo mawili? Kwa sababu kuna hawa wachezaji ambao wamechelewa kuwasili pamoja na baadhi ya maafisa benchi la ufundi, ambapo tumeanza mchakato wa masuala ya visa, ambapo kesho Jumatatu Mwenyezi Mungu akijalia watapata visa ambayo itakuwa ni tarehe 9, tarehe 10 wenyewe wataondoka kuelekea Misri. Kwa hiyo tarehe 11 siku ya Jumatano, kikosi kizima cha wachezaji wa Simba watakuwa wameshafika Misri na kambi na pre-season itakuwa imeshaanza. Kwa hiyo nipende kuwataarifu wana Simba ya kwamba mnyama sasa rasmi anaingia mawindoni kwa ajili ya kuanza maandalizi. Mashine zote ambazo tumezishusha, tukianza na mashine zege, mashine mtoa roho, Mashine
Akifuta mawigi.
katili, umeona bana, mashine ya kibabe, mashine ya dhahabu, mashine zote kiufupi zimeshawasili Dar es Salaam na zinakwenda kuanza pre-season. Tuwaombee vijana wetu wawe na pre-season iliyokuwa bora ili tuwe na mwenendo mzuri katika ligi msimu huu.
Sawa, tumalizie msemaji. Kwa niaba ya uongozi ulikuwa na mwekezaji Mohamed Dewji na viongozi wengine, wafikishie basi salamu mashabiki wetu ambao pengine saizi wanatufuatilia.
Kwanza niwaambie mashabiki wa Simba ya kwamba asanteni sana kwa kutuvumilia, na tuliwaahidi ya kwamba tunakwenda kuiboresha pakubwa timu yetu, na tulisema kwamba tunabomoa nyumba nzima tunajenga nyumba mpya, na tuliwaambia kwamba hatwendi kupaka rangi, tunabomoa nyumba nzima tunajenga nyumba mpya, na exactly iko ndicho ambacho tumefanya. Tumejenga nyumba mpya, tumeleta wachezaji wengi wapya ambao tunaamini kabisa watakwenda kuisaidia Simba Sports Club. Umri wao ni umri wa kufanya kazi. Leo nimewaona uzuri hapa, ni watu ambao ukiwatazama tu kwa macho ni watu ambao wana shauku kweli kweli na wana njaa ya kucheza mpira. Na kwanza ni mafundi. Usajili ambao tumefanya safari hii, wachezaji wengi mafundi. Yani hata kama ni beki ni kifundi. Kwa mfano kama lile dude Karamoko anaitwa Karamo Shamo.
Shamo. Utapata shida safari kaka kutaja majina.
Tuna majina magumu baba.
Twende kaka.
Imenibidi nimfuate mmoja mmoja nimuulize jina lake linatamkwaje.
Mkwaje? Ili usipate shida.
Nisipate shida kwenye Simba Day.
Umeanza kuiva, nimesikia kocha umemtaja vizuri.
Fadlu.
Umeiva.
Sasa hawa wasauzi hawanishindi. Hawa nitaruka nao kwa sababu mimi si mtu wa Mtwara.
Utaruka nao.
Kwa hiyo hayo majina yao na Mtwara kwetu yapo.
Sio mbali.
Na sisi kwetu wakina Fadlu wapo.
Wow, Mtwara hapo.
Hawa wamejaa wengi, wakina Davis wengi mno. Shida ni huku Afrika Magharibi.
Semaje? Magharibi kule.
Kwa hiyo yule Jean Charles Ahoua sio Charles.
Umeona? Umeiva. Umeona?
Anaitwa Jean Sha. Sio Charles.
Rudia tena, rudia tena.
Jean Sha Ahoua.
Ahwa.
Kazi ni ngumu mno.
Ende vitu semaje?
Umeona? Alafu kuna Dibra Fernandez Mavambo.
Dibra.
Alafu kuna Karamwa Shamo.
Shamo. Agustino.
Kuna Agustino Okejepha. Alafu kuna Valente Nouma.
Kaka.
Usitamke Valentino kama Valentino Mashaka.
Mashaka.
Yule ni Valente Nouma.
Wataje na wabongo pia kwanza.
Wachezaji tunao baba.
Kaka, kaka.
Unajua mchezaji naanza kwenye jina.
Kaka, mbona raha zimepitiliza hivi?
Abdulrazak Hamza.
Bwana.
Yaani jina tunaona huyu ni mchezaji wa hatari.
Tayari.
Sijui maneno. Sasa Valentino Mashaka.
Wale Valentino utakuwa unawagawa vipi sasa wale wawili?
Yule ni Valente.
Valente
Valente Nouma.
huyu Shaka.
Alafu ni Valentino Mashaka.
Umeiva kaka.
Unaweza ukadabu Valentino Mashaka Mashaka.
Acha bwana.
Ni hatari sana. Kwa hiyo mimi naamini ya kwamba msimu huu tutakuwa na msimu mzuri sana. Wachezaji ambao tumewasajili, kusema kweli, mimi jambo pekee ambalo ningependa kuwaomba wanasimba in a very serious note, hili sio la viongozi peke yao, hili linabaki kuwa ni la wanasimba wote. Tuna kazi kubwa ya kuilinda timu yetu, tuna kazi kubwa ya kuipigania timu yetu. Ulinzi wa kuilinda timu yetu ni yetu sote. Na kwa nini tunalinda? Kwa sababu tuna watoto wengi, alafu tuna wachezaji wengi wageni. Wale wachezaji wanahitaji kupata miongozo sahihi kutoka kwa wanasimba. Tunapaswa kuwalinda dhidi ya maharamia. Tunapaswa kuwapigania wale wakipata utulivu wa 100% watakuja kufanya balaa kubwa sana hapa Tanzania, kwa sababu ni wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana, ni wachezaji ambao wana maarifa makubwa sana, ni wachezaji ambao wanahitaji kufanya kazi. Na kwenye semina hii leo wameambiwa wazi kwamba pamoja na kwamba ninyi ni wachezaji wageni, lakini hii timu ni timu kubwa, ni timu ya 6 kwa ubora barani Afrika, na nyinyi Mnatakiwa kuitoa hapa namba 6 kuipeleka juu zaidi. Kwa hiyo sio kazi ndogo kutoka 6 kwenda juu. Huko juu kuna magiant zaidi. Kwa hiyo kuwashusha hayo magiant lazima kuna kazi kubwa ifanyike. Na mimi nimependa ushirikiano ambao Fred Michael Funga Funga anaonesha karibia vijana wote wale, yeye ndo anawaongoza, yeye ndio godfather wao, yeye ndo anaambia fanya hivi, fanya vile, fanya vile, na wenyewe wanamsikiliza. Lakini yuko vile vile Mohamed Hussein Tshabalala, naye anasaidia kuwaongoza hasa hawa wa nyumbani. Kwa hiyo Simba iko mikono salama, na mwaka huu mimi ninaamini kabisa kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, mwaka huu wana Simba tutafurahi vibaya mno.
Asante sana semaji.
Asante.